So dakta mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Jukwaa la KTN. Alhamisi ya leo tunaling'amua swala zima la wale mawakili ambao wanatoa huduma pale hususan mashinani pasi na malipo yoyote. Sijui kama ulifahamu huduma hizo zipo na zipo tena sana. Mtazamaji, niko na jopo langu hapa na vile vile niko na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo hususan pale kituo cha sheria ambaye ni Annette Mbogo. Lakini kabla turudi kwake, tulikuwa kidogo ulikuwa unatumalizia pale ukitueleza zile kesi ambazo zaja pale.
Ndio.
Nieleze jinsi mnafanya kazi na yale mashirika ya karibu, kwa mfano chifu pale, inabainika vipi kwamba hizi ni kesi ambazo zinatatuliwa pale upande wa chifu, hizi ni kesi ambazo ziko upande wenu, pengine inakuwaje hapa?
Mm. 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 Sisi kwa vile hata chief wetu pia ni memba wetu ambaye alikuwa trained, anajua mambo ya sheria, nafahamu.
Mm.
Sasa kesi ikija kwake, kuna zile makesi ya kutatua yale madogo madogo tu, pengine huyu akamgonga huyu kidogo, anatatua, lakini kuna zingine ni nzito kumshinda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anatuita, anasema hii swala ni ya kisheria sana, njoo uisikize uone kama tunaweza tukatatua hapa ama tunaweza kusonga naye mbele.
Mm. Mm.
Sasa mara nyingi chief pia naye anaona ni kesi ipi ambaye anatuitia, kwa vile sisi mara nyingi hatupendi kesi ya assault kwa vile hiyo ni ya polisi na inaenda sana.
Mm.
Sasa sisi hutaka zile kesi kama hiyo nilikuwa nimeanza mwanzo ya leba ama pengine tenant landlord, na ni jambo ambayo tunaweza tukakaa chini tukatatua.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sisi kama maparalegals pale, chief jambo tu ikifika hivi, hata iwe usiku, atapiga simu aniambie, Jamia, kuna kesi moja mbili tatu, na mimi hawa tunawapa namba yako kwao, ama enda pale ukaone kama ni kesi unaweza tatua. Sasa unapata sisi tunajitolea hata kama ni usiku.
Mhm.
At times ni risk, lakini unajitolea kwa vile ni passion tayari iko ndani yako, huwezi ukakaa na kuna mtu anaumia.
Mm.
Sasa tunaona kama ni kitu ya kutatua pale tunatatua, kama hatuwezi inahitaji polisi, we mwenyewe unajitolea na hela zako, kama ni ya gari, kama ni ya nini, ni wewe vile umejitosa uwanjani pale
Mm. Mm. Naam.
Mm.
Ehe.
unashughulika.
Ah.
Ndio.
Aha.
Yes.
Muigai, pengine pale tueleze yale mahangaiko ambayo ulipitia kwa hiyo miaka 24.
Mm.
Hapa wewe ni mtu ambaye umebahatika ukapata hizi huduma bila malipo.
Ni kweli. Okay.
Hebu tueleze ikilinganishwa pengine na yule ambaye sasa angekuwa sasa analipia zile huduma miaka 24 ukisubiri, na pengine ugusie pia kiasi cha ile plot ama ile ardhi ulikuwa ukipigania ilikuwa kiasi gani?
Okay. Nataka kusema ya kwamba challenges zimekuwa mingi katika hiyo safari yote, sababu utakuta kwamba inakubidi saa zingine ufunge kazi ama kazi yako idolole, idhoofike, iharibike.
Mm. Mm.
Unakuta time nyingi hauendi mahali pale unataka juu pengine kesi imetajwa lakini haikuendelea, inabidi tena mwanze tena.
Mm. Mm. Mm.
So challenges zimekuwa mingi. Alafu tena shida inakuwa ya kwamba hali ya kuwa ya kwamba hujiwezi, hali ya uchochole juu ilikuwa imetukumba sana, juu wakati huo hata mimi sikuwa nafanyia kazi ya kwamba ati niko na kazi ambayo ni mwafaka.
Mm.
Mama yangu pia alikuwa tu mkulima wa kawaida, na pia yeye alikuwa analimia watu, analipwa tu pesa, na kuna wakati mwingine hata angeenda analimia mtu anapewa chakula kama mahindi, anapewa maharagwe ama anapewa maziwa na soda, ile chupa ya soda anatuletea, hana pesa.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kazi yake tu ilikuwa ya kwamba ni kushughulikia tu mambo ya chakula. Kwa hivyo kupata pesa ilikuwa jambo ngumu sana.
Mm.
Kwa hivyo kama ni kulipa wakili, hiyo kesi tuseme ya kwamba hatungefanya, mimi singeendelea naye kwa sababu ingefika wakati mimi nishindwe, kwa sababu mawakili wengine unajua kugharamia mambo ya kesi katika siku hizi ama katika Kenya ni hali ya juu sana na ni pesa mingi sana mtu anatumia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kama si kituo ama si vile walijitolea kwamba asimame na sisi, ya kwamba hiyo kesi ingetumia hata pesa mingi sana na singeweza kumudu kutumia hizo pesa, singepata.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba kuna watu wengine zaidi pia wanaogopa juu pengine uko na haki ya kwamba ili jambo ambalo unalifahamu ya kwamba kuna haki, lakini unaogopa ile fedha ama ile pesa ama zile malipo magharama ambazo utatumia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo unaogopa, unawachia hiyo kitu yako inaenda hivyo.
Kwa hivyo mimi nawasihi, nasema ya kwamba wasiogope. Kama uko na haki ya kwamba hii jambo nitalifanya, kuwa na imani tu, kwa sababu Mungu ndiye anaongoza watu wake, ndiye anaongoza waja wake.
Mm. Mhm. Mm.
Na pia kituo vile wamejitolea, tuseme japokuwa ni zile tu fees za registration na zile zingine za kotini, zingine hizi kidogo kidogo, si ati ni pesa kama zile sasa naweza lipa wakili private, hata singeweza.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Hizi pesa za koti ni shilingi ngapi? Kabla nikuulize swali lingine.
So pesa za koti zinategemea na ile maombi umepeleka mbele ya koti, lakini sana sana kama ni kesi ya ardhi naweza ikachukua 10,000, 20,000 kuianzisha.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Kama ni kesi za watoto huwa ziko chini kidogo kama 2,000 kufungua file
Mhm. Kufungua file.
Fine.
Mm. Mhm, kotini.
kotini yani. Lakini kwa upande wetu hatulipishi kufungua file, ile registration.
Hamlipi chochote, ni ile tu registration ama eda ya usajili.
Eh.
Pengine mimi ni wakili, mfano nimeenda shule nikasoma miaka kadhaa, nimeenda pale shuleni nimesoma, nimehitimu. Nitajiungaje na kituo cha sheria? Na iwapo nitakuja kituo cha sheria, huduma zote zile ninazotoa zitakuwa ni hizo huduma ambazo sitozi chochote, kwa mfano inakuwaje?
Sasa tunachukua wanafunzi wa sheria pamoja na wale ambao wamemaliza kusoma.
Mm.
So katika website yetu kuna form ambayo unaweza ukajaza, ukituelezea ni kazi aina gani ungependa kutusaidia nayo, kama ni kesi za ardhi ama za urithi.
Mm.
Kisha ukishatutumia hiyo tunakuweka kwa database.
Mm.
Kwa wale ambao wanajifunza sheria saizi pia wanaweza wakaja wakajitolea kwa volunteers ama interns, na ili waweze kuanza kujua kazi kama hii tunafanya.
Naam. Mm.
Na kama sahii pia kituo iko inatafuta members.
Mhm. Mm.
So members ni wale ambao wanaweza wakata amua kuhusu ile kazi kituo inafanya, ile direction kituo itachukua. So pia kama unataka kuwa member wa kituo, na si lazima uwe wakili, inaweza ikawa shirika, unaweza ukawa tu ni mtu ambaye anapenda haki za jamii.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So pia hiyo kuna form ambayo unajaza iko katika website, ambayo ukishajaza hiyo inaenda kwa kamati na watakuelekeza.
Mm. Naam. Naam. Na mfano unaweza kuwa nafanya kituo lakini upande huu mwingine nikitoa huduma ambazo zinapaswa kutozwa pesa mfano. Ninafanya pia ama hapa kidogo mnasema kama wewe ni wa kituo ni kituo, usitoke nje.
Okay, so tuko na mawakili
Na inasaidia vipi? Inanisaidia vipi mimi kama pengine wakili kama volunteer, mtu wa kujitolea?
kama volunteer. Okay.
Mm.
So tuko na mawakili aina mbili.
Mm.
Ya kwanza ni yule anafanya kituo kama mfanyikazi wa kituo.
Mhm.
So yule anafanya kesi zote za kituo peke yake na kituo inamlipa mwisho wa mwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha kuna wale wanajitolea, wako na maofisi zao kando, lakini wanaweza wakatuchukulia kesi mbili tatu kwa mwaka.
Mhm. Mm. Naam, naam.
So wale watachukua hizo kesi za kituo wazifanye bila malipo, lakini kuna zile kesi zao za kawaida wanaendelea kufanya.
Mhm. Aha.
So hivyo ndio tunashirikiana na mawakili ambao wako private, lakini pia tuna mawakili wetu wanafanya kazi na sisi.
Naam.
Yeah.
Aha. Aha. Tunapomalizia malizia tugusie zile changamoto pengine ambazo mwakumbana nazo sana sana kila siku, na pengine kuna mahali inafika ambapo mnaona hii kesi hii, kuna kesi hapa, wacha tujiingishe tuwaeleze sisi kabla ya wao kuja kwenu, pengine inafikia hapo, mfano hususan pale katika hii mitaa ya mabanda.
Ndiyo.
Mhm.
Saa zingine pale mtaani unaweza kuwa nyumbani kukatokea vurugu nini, kwa vile uko na ile roho ya kusaidia, unaingilia kati, unawambia hii unachokifanya inaweza ikakuelekeza pabaya, ama hii uelekee ufanye hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo huwa tunaifanya zaidi.
Mhm.
Hiyo huwa ni kama sasa ni kazi ya ziada unakumbatiana nayo huko nje unafanya.
Mhm. Mm.
Lakini pia changamoto ambayo tunaikumba ni mengi sana, kwa vile ni kazi ya kujitolelea, hakuna naye kulipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo unajipata mtu amekuletea matatizo yake chungu nzima, utafanyaje?
Mm. Mm.
Unayakumsikia na uone vile utamsaidia, japo huna, lakini kwa ile imani uko naye unajitolea, unamsaidia.
Mm. Mhm.
Unamsaidia kimawazo, unamsaidia hata kirasilimali ikiwezekana, unaweza kujitolelea.
Mm. Mhm. Mhm.
Mara nyingi Kesi ambayo tuko nayo ina shida sana hizi ma GBV, gender based violence,
Naam.
Mhm.
hizi marep.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi unapata ni kesi ambayo unaingia kati, unapata inakuletea tatizo kubwa.
Mhm.
Yule baba na mama wakirudi nyumbani wameelewana, wewe ndio unakuwa mbaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanasema kama si yule wa Justice Center, hata hii maneno haingekuwa imefika kotini ama ingekuwa imefika polisini.
Mhm.
Unapata umepeleka kesi ikafika pale, hakuna shahidi ambaye anajitokeza, wote wamerudi nyumbani wakaelewana, wewe hapa unabakiwe sasa ndo mbaya.
Mm. Mm.
Sasa hii ni changamoto ambayo tunaipitia sana, na pia insecurity, saa zingine security yako mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Usiku unaweza kuitiwa jambo,
Mm.
Mm.
unajitosa unaenda, lakini baadaye kuna madhara.
Naam.
Pengine huko ilikuwa ni vurugu ya fujo, ukiumizwa pale, nani atakusaidia?
Mhm. Mhm. Nani atakusaidia?
Mm.
Na hapo umejitolea.
Hakuna. Sasa sasa ni wewe una balance. Na sisi wamama, unajua saa zingine pengine umeolewa uko na mume pale, anze kusema sasa hii kazi ya bure, ama wewe una lako na unatoka usiku.
Mm. Kazi ya bure. Mm.
Sasa inakuwa na changamoto sana.
Mm. Bila shaka.
Inakuwa na changamoto sana.
Mhm.
Mm.
Lakini ni vile umeshajitosa, una budi ya kufanya.
Mm. Mhm. Na utakuwa unatueleza mwishowe pengine mnataka mshirikishwe vipi kwa serikali. Tumeona wahudumu wa afya pale kidogo wametambulika wale wa kujitolea. Francis, umejifunza nini hapa?
Yes, wa kesho.
Ni kipi ambacho ulitoka nacho pale? Umeniambia ulikuwa unamaliza mwaka 2016.
Kesi.
Ndio kesi ilikuwa mwaka 2020.
Yes.
Ndio kesi hii ya miaka 24 ilikuwa inatamatika. Pengine ni yapi ambayo ulitoka nayo pale?
Yes.
Ni yapi ambayo ulijifunza ikizingatiwa kwamba kuna mamilioni ya Wakenya pale nje ambao wako wanaelea kwenye bahari kama hii yako na pengine wametupilia mbali hizo kesi?
Mm. Ni kweli. Ni kweli wa kesho.
Mm.
Tuseme kwamba hii Kenya na pia katika vijiji na katika pahali makazi watu wanaishi,
Mm.
swala la mashamba limekuwa sugu sana na ni kama ulaghai umekuwa mwingi sana, na pia wajane wanapo tuseme mabwana zao wakati wanakufa, wanapata shida sana, na walaghai ndo wanapata nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Tuseme kwamba wanakaa kama wakiangalia pale kuna weakness, ile shamba, yule mjane vile wanapanga, wanaipigia hesabu na wanapanga na wanaenda wanafanya mambo ya ukarabati wa stakabadhi, wanakuja wamfurusha yule mama, wanamkandamiza.
Mhm. Mm. Mm. Wanaipigia hesabu. Mm. Mm. Mm.
Sasa nimejifunza mambo mengi sana, kwa sababu kuna Wakenya wengi ambao wamefinyiliwa, kuna Wakenya wengi ambao hawajajua haki yao iko pande gani, kuna wengine ambao pia hawajifahamu na pia hawana fedha na hawana hela.
Mm.
Kwa hivyo wasikate tamaa, juu kama mimi ningekata tamaa, mambo ya mama yangu pengine hata angeaga kitambo sana, juu ya stress na pia pressure ilimzidi sana.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Tuseme kwamba nimejifunza kama sisi vile sasa tuko vile, kama uko na shamba ni vizuri uwe imeandikishwa na iwe kama ni ya kuachia watoto waandikishe, ili kusiwe kuna watu wengine ambao watakuja waweze kuwanyang'anya ile shamba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo niliona ulaghai umekuwa mwingi.
Mhm. Naam.
Mm.
Aha, bila shaka swala la kujifunza hapo.
Mm.
Tunapomalizia malizia wakili, tugusie changamoto kidogo tu amezigusia upande wako, kuna zile pengine hajataja, na unapomalizia hapo pia tueleze mojawapo wa zile kesi kubwa ambazo mnajivunia nyinyi mlipokuwa mkiadhimisha ile miaka 50, pengine ni ipi kubwa haswa mnashikilia nayo taji?
So kwa upande wa uchangamoto, kitu ya kwanza ni mambo ya ufadhili wa kazi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kama sahii ufadhili wetu wote unatoka nje ya nchi, na hatupati ufadhili wowote kutoka Kenya nchini.
Mhm. Mhm.
So ile ambayo tungependelea ni kitu ya kwanza, kuhusu mambo ya ushauri wa kisheria, hiyo ni jukumu ya serikali.
Mm.
Mm-hmm.
Mhm.
So kwanza tungependelea kuwa serikali ichukue hiyo jukumu na serikali pia iweze kusaidia mashirika kama zetu ili iweze kupatia huduma kama hii.
Mhm. Naam.
Na tayari tuko na sheria ambayo iliundwa mwaka 2016, na tuko na shirika ya serikali ambayo ina hiyo ya jukumu, na tungependa wapatiwe fadhili zaidi ili waweze kusaidia mashirika zingine
Mhm. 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 Naam.
Mm-hmm.
na wananchi.
Mhm. Mhm.
Kitu nyingine pia ni pia kutambua kazi ambayo inafanywa na community paralegals tu vile umesema ya kuwa wale ambao wanapatiana huduma za kiafya sahii wametambulika, na kando ya kutambulika pia serikali imetenga fedha kuwapatia.
Naam. Mm. Naam. Naam.
So pia hivyo hivyo tungependa kuwa wao ambao kama kina Jamia ambao wanapatiana huduma kama hii pia wao wapatiwe ufadhili kutoka kwa serikali, si kutoka kwetu ama si kutoka nchi zingine, kwa sababu kuna contributions kubwa wanafanya katika jamii.
Mm. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Jamii. Mm.
Kulingana na zile vitu ambazo tunajivunia zaidi kulingana na kesi.
Mm. Mhm.
Kesi ni nyingi, lakini ile ambayo inaweza kutaja kesi kama tatu hivi.
Naam, naam.
Ya kwanza ni ile kesi ya wafungwa kupata haki ya kupiga kura ambayo haijawahi fanyika nchini na pia hata kwa bara la Afrika.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo
Ilikuwa mwaka upi?
ilikuwa wakati wa 2010, wakati wa
Mm. Katiba mpya.
katiba mpya, na pia baadaye mwaka wa 2013 wakati wa uchaguzi wa mwaka huo.
Mm. Naam. Mm.
So sahii tunaona kuwa wafungwa wanapiga kura at least presidential seats, na tungependa kuwa wapatiwe hiyo nafasi kupiga kura hizo position zote katika kila uchaguzi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kesi nyingine ambayo tulifanya si kitambo sana ni nafikiri mliweza kusikia zile jamii za Kariobangi ambazo zilivunjiwa, na tuliweza kuenda kotini na koti iliweza kupatia ufadhili ya zaidi ya milioni kwa hizo jamii ambazo walifurushwa kutoka kwa manyumba zao.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na nafikiri hiyo ilikuwa ni uamuzi ambao uamuzi mzuri sana na tunajivunia.
Mm, mnajivunia.
Na ya mwisho ni wakati wa COVID, judiciary ilianzisha e-filing system, yani kutumia teknolojia
Mhm. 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 Mm.
Okay.
watu kufile kesi zao na pia kusikizwa kwa kesi zao.
Mhm.
Lakini kuna watu wengi hawawezi kutumia teknolojia, hawako na simu, hawako na internet, na wengi kesi zao wakati huo zilitupiliwa mbali.
Eh. Mm.
So sisi tulienda kotini ili tuombe jaji mkuu atekeleze mikakati ambazo zingeweza kusaidia jamii kama hizo ziweze kuingia katika e-filing system bila shida yoyote.
Naam. Mm. Mm. Bila shida yoyote.
Na sahii kwa ajili ya hiyo uamuzi, judiciary ime sign mkakati pamoja na Huduma Centers na kutakuwa na Huduma desks nchini nzima ambayo hizi services zitapatiwa kwa wananchi.
Naam. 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 Aha. Ah, muhimu sana. Tumalizie.
Ndio.
Tumalizie, una wito wowote, una hoja yoyote, kauli yote kwa pengine yule ambaye anakusikiza, iwe ni serikali ama iwe ni nani, wasema nini ukimalizia?
Mimi kwa serikali nawaomba vile executive director amesema, sisi ndo first aiders wa sheria.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sisi paralegal ni kama paramedics. Kwa nini serikali haituoni?
Mm.
Tunaomba pia watuchukulie vile wamechukulia wale workers, health workers.
Mm. Mhm. Naam.
Sisi wanasheria pia tuchukuliwe na tupatiwe nguvu.
Mm.
Na kwa wale watu wako nje tunasema sheria ni tamu, sheria ni nzuri, sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma.
Haya. Mm. Mm. Haya. Haya.
Ni vizuri kila mtu afahamu sheria ili sheria iweze kumlinda.
Mhm. Na haki ipo, inaweza ikapatikana.
Ndio.
Haya, malizia Francis.
Okay, lile jambo naweza sema, nitahimiza Wakenya wenzangu ambao pengine wako na makesi na imewafinyilia na wengine wamekosa tamaa na wengine wamekufa moyo, waweze kuja kwa kituo na waweze kuleta zile kesi zao kwa kituo, na Mungu atasimama na wao na haki itapatikana, ili wasiwe ya kwamba pia waghadhabike hata washindwe walizaliwa kwa nini.
Mm. Mm. Haya. Wasalie walala hoi. Ehe, sawa kabisa. Asante sana mtazamaji.
Nashukuru sana.
Huyo ni Francis Muigai, ni aliyenufaika kutokana na mpango huu wa huduma bila malipo za mawakili.
Yes.
Ukipenda wa Mombo anasema pro bono. Haya, Jamia Abdul Rahim Vile vile alinufaika na yeye sasa amejitosa kwenye mpango wa kujitolea pale maeneo ya Kibra, wako na ofisi pale na wako na kesi nyingi. Alafu hapa mwisho kabisa nimekuwa na daktari na vile vile wakili Annette Mbogo, ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha sheria. Asanteni sana kwa muda wenu. Na
Nashukuru.
Asante.
mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Ida anakuja na taarifa za KTN leo. Endelea kututazama. Kwa heri.